Haleluya.
Welcome in the presence of the Most High God.
Karibuni weponi pa Bwana.
Bless the Lord.
Bariki Bwana.
Allow me also to welcome those who are following us in the online.
Usikualika wanaotufuatilia katika mtandao.
May the Lord bless you us together as we join together in our third service.
Mungu akatubariki sote tunapounganika pamoja kwa ibada ya tatu.
Hallelujah.
Haleluya.
I thank the Most High God in our first service.
Namshukuru Mungu kwa ibada yetu ya kwanza.
I told the people of the Lord that anybody who is anointed, anointing will make you to step in the grand master plan of God.
Nalieleza watu wa dhamana, yeyote aliyepakwa mafuta, mafuta itakufanya kuingia katika mipangilio kamilifu ya Mungu.
You will live how God wants you to live, not how the world wants you to live.
Utaishi vile Mungu anataka uishi, si vile ambavyo neno linataka.
Hallelujah.
Haleluya.
I told the people of the Lord that anointing will make you to operate in the supernatural.
Naliwafundisha watu wa dhamana, mafuta takufanya kutenda kazi kwa nguvu za kiungu,
Anointing will make you to release the supernatural.
takufanya kuachilia nguvu za kiungu,
And anointing will make you to command the supernatural.
takufanya kuamuru nguvu za kiungu.
Anointing will make you to walk in miraculous.
Mafuta itakufanya kutembea katika muujiza.
In our third service, the set standard how you are special,
Katika ibada yetu ya tatu, vile ambavyo wewe ni wa kipekee, ninaifafanua.
I define it that you are a kind has never been before.
Wewe ni aina ambayo haijawahi kuonekana.
When people will see you, they will see somebody that is unique, that is special, that has ever never been before.
Watu wakikutazama wataona mtu aliye kipekee ambaye hajawahi kuonekana.
That is how anointing position his people.
Ndivyo mafuta weka watu,
That is how you are supposed to operate in all areas in life.
ndivyo unastahili kutenda aina yote.
Anything that you do, people will see a special of wisdom, a special of understanding, a special of power of command that has ever never seen before.
Chochote unachotenda wataona kwa ufahamu wako, nguvu ya kuamuru ambayo haijawahi kuonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Allow me to confirm this in the book of Genesis,
Ruhusu ni hakiki kwa kitabu cha Mwanzo lango 41
chapter 41, from verses 33 to 46.
mstari wa 33 hadi 46.
At your own time, because of time, you will start reading at verses 28.
Wakati wako taanzia mstari wa 28, lakini kwa sasa
But as per now, we read from verses 33 to 46.
tunaanzia mstari wa 33 hadi 46.
May the Lord bless my reader.
Mungu akabariki msomaji wa neno.
Amen. I read the word of God from the book of Genesis, chapter 41. We read from verse 33 to 36. Verse 33. Now therefore let Pharaoh select a discerning and a wise man, and set him over the land of Egypt. 34. Let Pharaoh do this, and let him appoint officers over the land, to collect 1/5 of the produce of the land of Egypt in the 7 plentiful years. 35. And let the gather of all food of those good years that are coming, and store up grain under the authority of Pharaoh, and let them keep food in the cities. 36. Then that food shall be for a reserve for the land for the 7 years of famine, which shall be in the land of Egypt, that the land may not perish during the famine.
You have done 46. Clap for the Lord.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
46.
46
Up to 46.
hadi 46.
Verse 37. So the advice was good in the eyes of Pharaoh and in the eyes of all his servants. 38. And Pharaoh said to his servants, Can we find such a one of this a man, a man in whom is the spirit of God? 39. Then Pharaoh said to Joseph, Inasmuch as God has shown you all this, there is no one as discerning and wise as you. 40. You shall be over my house, and all my people shall be ruled according to your word. Only in regard to the throne I will be greater than you. 41. And Pharaoh said to Joseph, See, I have set you over the land of Egypt. 42. Then Pharaoh took his signet ring off his hand and put in the Joseph's hand. And he clothed him with garments of fine linen and put a gold chain around his neck. 43. And he had him ride in the second chariot which he had. And they cried out before him, Bow the knee. So he set him over the land of Egypt.
Verse 44. Pharaoh also said to Joseph, I am Pharaoh, and without your consent, no man may lift his hand or foot in the land of Egypt. Verse 45. And Pharaoh called Joseph's name Zephrath. And he gave him a wife, Asenath, the daughter of Potiphar, the priest of On. So Joseph went out over all the land of Egypt. The last verse, verse 46. Joseph was 30 years old when he stood before Pharaoh, king of Egypt. And Joseph went out from the presence of Pharaoh and went throughout all the land of Egypt. Amen.
Clap for the Lord.
Pigia Bwana makofi.
May these words of the Lord sink deep in your heart.
Neno hili la Bwana likite ndani ya moyo wako.
May this word deliver you.
Neno hili likakukomboe.
Amen.
May you be as Joseph with his anointing.
Kaweze kita
Amen.
May you be special.
katika mafuta. Kawe kipekee.
May you be a kind that has never been seen.
Aina ambayo haijawahi kuonekana.
The anointing that you are anointed in the month of November, on 9th, your life will ever never be the same.
Mafuta uliwatiwa mwezi wa 11. 9. Maisha yako haitakuwa vile tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us go back to verses 33.
Rejelea mstari wa 33.
The Bible says, now therefore, let Pharaoh select a discerning and wise man
Maandiko yanasema, basi Farao na ajitafutie mtu akili na hekima,
and set him over the land of Egypt.
amweke juu ya nchi ya Misri.
Hallelujah.
Hallelujah.
There's a time that your anointing is required.
Kuna wakati mafuta yako inahitajika.
If your anointing cannot be in demand, question yourself.
Iwapo haitahitajika, jiulize swali.
Kings are in need of you.
Wafalme wanakuhitaji, mataifa wanakuhitaji kuthibitisha kuna mtu ambako katika mji, sio kwa sababu ni msomi, kwa sababu ametiwa mafuta.
Nations are in need of you to confirm that there is somebody that is in the land, not because he's learned, but because he's anointed. The power of the Lord is upon him.
Mkono wa Mungu uko juu yake, Roho wa Mungu uko juu yake.
The feet of the Lord is upon him. I confirm when I was teaching in the first service that anybody who is anointed, God is with him.
Thibitisha ni kitu yeyote aliyetiwa mafuta, Mungu ako pamoja naye.
Hallelujah.
Haleluya.
A time has reached that we want people who are wise and are discerning.
Wakati umewadia, tunataka watu ambao ni wenye hekima na wao wanaweza ni watu
These are people who can give direction for nations.
wanaweza elekeza mataifa.
When the nation is at the crossroad, when darkness covers the whole world, as in the days of Corona, people perished because we lack such people who are special, that when they speak a word, their word stand.
Mataifa ikichanganyikiwa, giza ikifunika dunia, kama nyakati za corona, watu waliangamia, tulikosa watu wa kipekee wakinena neno, neno lasimama.
Hallelujah.
Haleluya.
They don't speak mere words.
Aneni maneno kawaida, wakinena lazima dhibitike.
When he speaks, his word must be confirmed. In any area of need, they are needed.
Katika hali ya hitaji wanahitajika.
May you be one of them.
Ukawe mojawapo.
May your anointing start arising you and shining you in the name of Jesus.
Mafuta yako ianze kuinua na kukung'aza katika jina la Yesu.
Verses 34.
Mstari wa 34, neno linasema Farao afanye hivi
The Bible says, let Pharaoh do this, and let him appoint officers over the land to collect 1/5 of the produce of the land
tena, akawaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri
of Egypt in seven plenty years.
katika miaka 7 ya kushiba.
A man with anointing is giving direction, advice on what to do for 7 good years to save the life of people.
Mtu aliyepakwa mafuta anaelekeza watu, anaelekeza kwa kile cha kutenda kwa miaka 7 kuokoa maisha watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Anointing that is speaking upon yourself, how you can be blessed, that one is fake anointing.
Mafuta inaonena juu yako vile ambavyo utabarikiwa ni ngushi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Continue.
Endelea msomaji.
The Bible says, sit down.
Maandiko yanasema keti,
And let them gather all the food of those good years
na wakusanye chakula chote cha miaka hii ambayo inaja,
that are coming and store up grain under the authority of Pharaoh.
wakaweka akiba na nafaka mikono Farao,
And let them keep food in the cities.
wakakilinde kuwa chakula katika mji.
Verses 36.
Mstari wa 36,
The Bible says, then the food shall be as a reserved for the land for the 7 years of famine, which shall be in the land of Egypt, that the land may not perish during the famine.
maandiko yanasema na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa.
Verse 37.
Mstari wa 37,
So the advice was good in the eyes of Pharaoh and in the eyes of all his servants.
neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumishi wote.
Number one, The set standard of anointing of Joseph,
Jambo la kwanza, Kiwango cha mafuta ya Yusufu,
the grandson of Abraham, the son of Terah, a man that when he was born, Jacob, his father, demanded and proclaimed liberty that now release me to go and look after my family.
mjukuu wa Ibrahimu mwana Tera, ambao siku alizaliwa Yakobo baba yake alihitaji uhuru, akaenda kaona watu wake.
Parents, you must be very keen when you give birth.
Lazima umakini kama unakizalisha.
There are some children that are special from birth.
Kuna wana wa kipekee tangu kuzaliwa.
There are some children that were born with the power of God.
Kuna wana wanaozaliwa na nguvu za Mungu.
There are some children that were born when the Spirit of the Lord is upon them.
Kuna wana wanaozaliwa na roho ya Mungu juu yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Yesu apewe sifa.
Joseph has got a wide knowledge guided by the Spirit of the Lord that he could build a granary or a store that can preserve food for 7 good years.
Yusufu alikuwa na ufahamu wa ajabu ambao umeelekezwa na roho ya Mungu. Angeweza kujenga ghala ambalo lingehifadhi chakula kwa miaka 7.
And you know very clearly, preserving food for only a year is not a joke.
Unajua vema kuweza kuhifadhi chakula mwaka si mzaha.
But this is a kind of food that is going to feed the whole nation.
Aina ya chakula ambayo italisha taifa nzima.
There's a granary, and there is how he's going to preserve them without the interference of insects.
Kuna ghala na kuna vile atahifadhi bila kutatizwa na wadudu.
And by that time, these insecticides were not there.
Na wakati huo dawa ya wadudu haikuwepo.
I don't know whether he's using his spit.
Sijui kama aliweza tumia, kama alitumia vibanda lake, haijaandikwa.
I don't know whether he's using his word. It is not written, but there's a special kind of wisdom that was in him because of the anointing that could preserve food for 7 years, to preserve the life of people who are in Egypt and other nations.
Kulikuwa na aina kipekee ambayo ilikuwa ndani yake kwa sababu ya mafuta, kuhifadhi chakula kwa miaka 7, kuhifadhi watu walio katika Misri na mataifa mengine.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
That is a kind that has ever never been seen.
Aina ambayo haijawahi kuonekana
That is what required at this time when nations are at the crossroad, people are perishing because of lack of the opportunities.
ndio ambayo kinahitajika wakati huu, mataifa yakichanganyikiwa, watu wanaangamia kwa sababu ya kukosa nafasi.
If we have such one, he will create opportunities for many.
Kiwa kama huyu taweza kuweka nafasi kwa ajili ya wengi, tabadilisha maisha ya wengi.
He will change the life of many. His word will change generation to generation.
Neno lake tabadilisha vizazi na vizazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Open your spiritual understanding.
Fungua ufahamu wako.
I have a word for you because of your anointing.
Nina neno juu yako kwa sababu ya mafuta.
The anointing for 2025 will never in vain.
Mafuta mwaka huu haitakuwa bure.
Must change the life you up.
Wakati mafuta imeinuliwa juu yako, kuna kiwango mafuta ikikuinua
There is a level that when anointing shoot you up, you will not advise a kawaida people
hautaweza kuelekeza watu wa kawaida katika vijiji.
in the village. Hallelujah. You will not invite chiefs, but you invite kings.
Haleluya. Hautaweza kualika rais, utaalika wafalme.
But when you advise them, they will go back in their conscience mind.
Wakati unaelekeza watarejelea na watasema huyu ajili yake ni njema, yake ni njema, wakati wake
And they will say, this one, his advice is good. His advice is good. Don't waste time in the church. There is a work outside there that you can do with the anointing.
yeye mmoja kule nje naweza kutumia mafuta na unanena, watu watasema biashara yangu ilikuwa inaangamia, lakini nikisikiliza kanena neno, akanielekeza, biashara imebadilika.
That when you speak it, people will say, my business was about to perish. But when I visited him, he spoke a word. He advised to me, my business has changed. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme mfalme apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Majority rules.
Wengi wanatawala, sio rahisi mfalme kusimama nao na watumishi wake kukusaidia
It is not easy a king to support you and all his servants to support you when addressing king.
wakati anasemezana na mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
There must be some who are against you.
Lazima kuwa na wale kinyume.
But there is a level that when we are operating with the spirit of excellency that bring excellent things, when it is in you, whether they like you, whether they don't like you, they will welcome you.
Kuna kiwango ya kwamba roho ya ubora ambayo inaleta ubora ikiwa ndani yako, iwapo wanapenda, iwapo hakupendi, watakukaribisha, watakuheshimu, watakuheshimu.
They will honor you. They will respect you. Hallelujah.
Haleluya.
What am I saying?
Nanena nini?
I'm speaking to a man that carries the power of God.
Nanena kwa mtu aliyebeba nguvu za Mungu.
That everywhere he enter, people must see his God.
Kila mahali anaingia, watu lazima waone Mungu wake, watu wanene juu ya Mungu wake,
People must speak about his God. People must testify about his God.
watu wanashuhudia Mungu wake.
Because the power of God, when it is in a place, you cannot deny it.
Maana nguvu za Bwana zikiwa mahali, huwezi kukataa.
Hallelujah.
Haleluya.
It is like River Nile that is unstoppable.
Ni kama mto Naili ambaye haizuiliki, watu watazuilika, watu watakutukana vile ambavyo ilivyo, kaweza kunyakua, kaweza kuzuilia.
People will not stop you. People will join you. May you have it. May you take it. May you activate it. You have it.
Unayo, tumia, tumia,
Use it. Use it. Use it.
For you.
Neno la kusubiria.
Nations are waiting for you.
Mataifa yanakusubiri.
May your advice be good in the eyes of kings and in the eyes of all his servants.
Niye wako waweze kutumika machoni pa mfalme na machoni watumishi wake wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
It is not about sharp English.
Sio kuhusu kizungu chako, haihusu mahali umezaliwa.
It is not about where you are born. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
It is not about your tribe and lineage.
Sio kuhusu mahali ambapo umezaliwa, sio Mungu aliyekuwa ndani yako.
It is about God that is in you. May you carry God. May you carry God.
Ukabebe Mungu, beba Mungu.
As I'm speaking, may somebody receive it.
Ninaponena, mtu akapokee.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Religion without set standard of the Lord is frustrated.
Dini bila viwango za Bwana inatatiza.
It must have power that when you advise in the eyes of king, they appreciate, they welcome, they honor, they say thank you.
Lazima iwe na nguvu. Wakati unaelekeza machoni pa mfalme, wanashukuru, wanakualika, wanaheshimu, wanasema asante.
This one, the one I've been waiting.
Huyu yale ambayo tumesubiri imeandikwa kitabu cha Rumi, yale ambayo tumemsubiri ije kwa wana wa wanadamu, wana wa Mungu, kuleta uhuru.
It is written in the book of Romans. The one has been waiting, groaning for the sons of men, the sons of God, to bring liberty. There is something that is in you that the world is waiting to bring a change.
Kuna kitu ndani yako dunia inasubiri kuleta mabadiliko.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So the advice was good in the eyes of Pharaoh and in the eyes of all his servants.
Neno hilo likawa jema machoni pa Farao, machoni pa watumishi wake wote.
Remember, this is the one that they put in prison.
Hilo ndiye walimweka katika kifungo,
Put all people have deposited in prison where people cannot reach you, but God can reach you.
katika vifungo aliyeweza kufikia. Mungu anaweza kufikia.
There is something that is in you that whether you are poor, whether you are single, whether you are barren, nobody can take it away from you.
Kuna kitu kilicho ndani yako, iwapo fukara, iwapo peke yako, wakati uko tasa, hakuna mtu anaweza kuondolea.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't allow anybody to intimidate you.
Usiruhusu yeyote kudharau.
There is something that if you receive it from God, despite of circumstances, challenges in life that might frustrate you, people might speak evil upon you, but God is a God of time.
Kuna kitu kiweza kutoka kwa Mungu, japokuwa hali, changamoto za maisha ambayo inaweza kutatiza, kunena kinyume juu yako, Mungu wa nyakati.
Your hour has come.
Yesu yako imefika, saa yako imefika.
Your hour has come. That people will say, we have been thinking that is a failure, that he don't know that there is something that the hour has come.
Watu watasema tumewaza ya kwamba ameshindwa, lakini hatukujua ya kwamba kuna kitu. Saa yako imefika, watu wajue, watu wakombolewe kwa sababu yako.
May people know it. May people be delivered because of you. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
So the advice, not mere words.
Neno hilo sio maneno matupu.
Entering the king's palace
Kuingia katika mahala pa mfalme kuweza kumwelekeza sio mzaha.
to advise him is not a joke. There are wise men there.
Kuna wenye hekima pale.
But the standard of Joseph, they were not able.
Kiwango cha Yusufu hawakuweza.
That is why I say it as it was revealed to me by the power of the Holy Spirit that stays in me, the anointing that I carry, that you are a kind that has ever never been seen.
Ndio maana nalisema Roho Mtakatifu anaishi ndani yake, mafuta aliyobeba, kwamba wewe ni aina ambayo itawahi kuonekana.
Don't operate with the thing that have been seen.
Usifanye kazi na vitu vimeonekana.
You will be a photocopy.
Utakuwa kufanya vitu vya utakuwa mshindwa.
You will be a failure. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Yesu apewe sifa.
You are a kind that has ever, never been seen.
Wewe ni aina ambayo haijawahi kuonekana.
Your advice may be seen as good.
Neno lako taonekana jema.
Clap for the Lord.
Pigia Bwana makofi.
Clap for King of Kings.
Pigia mfalme mfalme makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I wish if I were you,
Kankuwa wewe, kuna nafasi, kuna kazi ambayo anatengeneza.
there's an opportunity. There's a job that I'm creating right now. Hallelujah.
Haleluya.
Those one who can advise governors, those who can advise senators, those who can advise area MPs.
Wale ambao wanaweza elekeza, wanaweza nena na seneta, wanaweza elekeza wajumbe, wakapiga
But the special ones will advise President Ruto.
kuweza kunena na rais.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Verse 38.
Mstari wa 38.
The Bible says, and Pharaoh said to his servant,
Maandiko yanasema, Farao akawaambia watumishi wake,
can we find such a one in this? Can we find such a man in this? A man in whom is the Spirit of God.
tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu unakaa ndani yake?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
If you are anointed, you are such a kind that when people are looking or searching, they must question themselves.
Ukiwa mpakwa mafuta, wewe ni aina watu wakitafuta lazima ujiulize maswali.
If it is true, if it is real, that a kind of you can be found.
Iwapo ni kweli, iwapo ni kweli, aina ya wewe inaweza kupatikana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
This will qualify you to enter in the hidden riches.
Itakuhitimu kufika katika rasilimali zilizofichwa.
This will qualify you to enter in the hidden treasures.
Itakuhitimu kufika katika mali zilizofichwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
May you be awake for your destiny.
Kaweze kupitia hatima yako.
Don't sleep.
Usilale.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
May you be a kind that has ever never been seen.
Uwe aina ambayo haijawahi kuonekana.
A king is asking his servant if really they can find such a man that the Spirit of God is in him.
Mfalme anauliza mtumishi, iwapo tunaweza kupata aina kama hii mwenye roho ya Mungu ndani yake.
I told you that anointing will cause you to operate in the class of Jesus.
Naliwaeleza mafuta itakusababisha kutenda kazi kwa kiwango cha Yesu.
His authority becomes your authority.
Mamlaka yake inakuwa mamlaka yako.
His ability becomes your wisdom.
Uweza wake uweza wetu.
His understanding become your understanding.
Fahamu wake unakuwa ufahamu wetu.
Because there's a vacant office that Jesus left when he was going.
Aliwacha nafasi mahali kwa nini?
And he said, those who believe in me, this work that I'm doing, they will do greater than this.
Akasema, wanaoniamini na tena kile wanatenda watatenda makuu kuliko haya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Yesu apewe sifa.
Joseph was in the class of greater than this.
Yusufu alikuwa kwa darasa kuu.
Hallelujah.
Haleluya.
A sight that has never been seen.
Kiwango ambacho hakijawahi onekana katika tendo lake alikuwa kuu kuliko hii hapa.
The standard of performance is greater than this. Hallelujah.
Haleluya.
Sight that has never been seen.
Ambayo haijawahi kuonekana.
Can we find?
Kaweza kupata.
Hallelujah.
Haleluya.
We need a worshiper that when he is worshiping, demons flee.
Tunahitaji mwabudu. Wakati anaabudu anaweza kupaa.
We need a teacher of the word.
Tunahitaji wewe.
There is somewhere you are supposed to reach and you are not there.
Kuna kitu unastahili kufikia hujafikia.
You are supposed to operate in a class that kings are questioned about your power and you are in demand.
Unastahili katika kiwango wafalme wanauliza maswali na katika hitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Continue verse 39.
Ya mstari wa 39.
Hallelujah.
Haleluya.
Then Pharaoh said to Joseph,
Farao akamwambia Yusufu,
in as much as God has shown you all this,
kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote,
there is no one as discerning and wise as you.
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Remember,
Kumbuka,
Joseph is in a foreign land.
Yusufu ako katika nchi ya kigeni, hayuko katika nchi yake ya kuzaliwa.
He's not in his land. What of when he was in his mother's land?
Je, angekuwa katika nchi yake,
People could say somebody have favored him.
watu wakasema amepewa kibali, alikuwa mahali hakuna shangazi.
He was in a place, no auntie, hallelujah, no uncle.
Haleluya. Hakuna mjomba, alikuwa pekee na Mungu wake mahali pa kazi.
He was alone with his God. At a place of work, don't complain about anybody.
Usinung'unikie yoyote.
May your God be seen.
Mungu wako aonekane.
May your God be seen.
Mungu wako aonekane.
May your God be seen.
Mungu wako aonekane.
May you have a God that can be glorified, that can be magnified, a God who can be seen.
Uwe na Mungu ambaye atatukuzwa, ataweza kuinuliwa, ambaye ataweza kuonekana.
That when people see you, they see the God that you serve.
Watu wakikuona waone Mungu unayemtumikia, Mungu unayembeba, Mungu aliyoko ndani yako, mfalme wa Misri, Mungu wa Yusufu.
They see the God that you carry. They see the God that is inside you. A king of Egypt. So the God of Joseph. Hallelujah.
Haleluya.
If a church lacks such kind of people,
Kanisa likikosa ina watu kama hao, kanisa iliyokufa,
that is a dead church. That is a church that cannot enter.
kanisa ambayo haiwezi kuingia, kanisa iliyoshindwa.
That is a church that failed. Because the enemy that you are fighting with is a spirit.
Adui tunayepigana naye ni roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme wa falme atukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
In as much as God has shown you all this,
Japokuwa Mungu amekuonesha haya yote, sio hii, yote haya,
not this, all this, how famine is coming for 7 years,
vile njaa inakuja kwa miaka 7,
how the nation will be satisfied for 7 years, how is going to gather food that is going to satisfy people during the time of calamity,
jinsi mataifa yatashiba kwa miaka 7, jinsi atakusanya chakula cha kulisha watu,
how is going to build the stores,
jinsi atajenga maghala,
how is going to preserve them.
jinsi atayahifadhi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says,
Maandiko yanasema
all this,
yote haya,
there is no one as discerning and wise as you.
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Clap for the Lord.
Pigia Bwana makofi.
Where the world have reached,
Mahali ambapo dunia imefika,
people will not honor you because your level of education.
watu watakuheshimu kwa sababu ya kiwango cha masomo.
People will not honor you because accumulation of wealth that you have.
Hawatakuheshimu kwa sababu ya utajiri wako.
People will not honor you because of your beauty and handsome.
Hawatakuheshimu kwa sababu ya utanashati wako na urembo wako.
There are beautiful people.
Kuna watu warembo,
There are handsome, handsome people.
kuna watanashati, kuna watu matajiri, watu ambao wamejaa na fedha, watu ambao wana utajiri, wanamiliki vitu lakini hawajaheshimika.
There are rich people. People who has money. People who has wealth. They own things, but they are not respected. But if you have the anointing, the God given, people will honor you.
Ukiwa na mafuta ambaye imetoka kwa Bwana, watu watakuheshimu, watu watakuheshimu.
People will respect you. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Don't allow your anointing to be dormant.
Usiruhusu mafuta yako ilale.
Make sure that you have anointing that you activated.
Hakikisha una mafuta ambayo imechochewa, inatenda kazi.
It is working. What am I saying?
Ninanena nini?
For your anointing to work as anointing of Joseph is working, sacrifice yourself.
Ili mafuta itende kazi kama Yusufu. Jitakase,
Give yourself as a burnt offering.
kaweze kujitoa kama dhabihu iliyo hai, kaweze kujitoa.
Dedicate yourself. Hallelujah.
Haleluya.
Many people are in the church and dying with anointing
Wengi wako pale lakini hawakufa mafuta,
because they are not giving themselves to the Lord.
maana hawajitoi mbele za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
What am I saying?
Nanena nini?
Accept to pay a price for your anointing.
Kubali kugharamika kwa ajili ya mafuta.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are sleeping, continue sleeping.
Ukilala, endelea kulala.
If you are taking for granted, hallelujah, people will walk on you.
Kati unachukulia hivi. Haleluya. Watu watatembea juu yako.
People will walk on you.
Watu watatembea juu yako.
You are the taste of the world.
Kwa una ladha ya dunia, lakini umekosa maana utupo na uweze kutembelewa juu.
But when you lose taste, you better be thrown and be walked on. That is what is written.
Imeandikwa.
Hallelujah.
Haleluya.
You are the salt of the world.
Wewe ndio chumvi ya dunia.
With your anointing, you must add value in the world.
Lazima ongeze dhamana, ongeze ladha.
You must add taste in the world. When you are in a place, when you enter in a place, people must see God.
Kiwa mahali, kiingia mahali, watu wamuone Mungu, watu wahisi nguvu.
People must feel power. The presence of the Most High God must be in a place where you are.
Uwepo wa Mungu we katika mahali, sio fukara ndani ya mahali ulipo.
No element of poverty be seen where you are. Hallelujah.
Haleluya.
Hello?
Hello.
That is a living God, the creator of all the universe.
Mungu muumba wa mbingu na nchi, akiwa ndani yako.
If he is in you, hallelujah, people must testify that there is one that is special.
Haleluya. Lazima watu washuhudie ya kwamba kuna ambaye ni wa kipekee.
There is one in the house that is unique.
Kuna mmoja kwa nyumba ambaye ni wa kipekee.
Hallelujah.
Haleluya.
No one as discerning and wise as you.
Hapana mwenye hekima na akili kama wewe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Verses 40.
Mstari wa 40.
Entering in a big job.
Kuingia katika kazi kuu.
Qualified for a big office.
Timo katika ofisi kubwa.
You shall be over my house,
Basi wewe utakuwa msimamizi wa nyumba yangu,
and all my people shall be ruled according to your word.
na kwa neno lako watu wangu watazaliwa.
Only in regard to the throne, I will be greater than you.
Katika kiti cha enzi, nitakuwa mkuu kuliko wewe.
That is a ceremonial precedent.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
You shall be over my house, and all my people shall be ruled according to your word.
Utakuwa msimamizi wa nyumba yangu. Kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Your words carry authority that where you are, people are trembling because of your word in Kisumu.
Maneno yako yanabeba mamlaka mahali ulipo. Watu wanatetemeka kwa ajili ya maneno yako, kana kwamba upo.
As if you are there. When your words are ruling, you are in command.
Neno lako likitawala, uko katika amri, uko katika nguvu.
You are in power. Your words have authority.
Maneno yako yana mamlaka.
You have a word that when you say, go and employ him in the port, that person is getting opportunity automatically.
Una neno. Ukinena, neno kawaweke pale, napata nafasi ya kuajiriwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
May your words have authority.
Neno lako liko na mamlaka.
May your words start ruling.
Maneno yako yatawale.
May you be in command.
Uwe katika kuamuru.
Question yourself.
Jiulize,
which kind of anointing that was anointing?
aina gani ya mafuta niliyotiwa?
We were playing here.
Kama tulikuwa tunacheza, weza gharamika, tulijitoa tukagharamika.
We fasted for this. We offer ourselves for this. Now you remain with it to activate it until it comes to the standard that it can be honored, to give you a chance that your words rule people.
Sasa unabaki na kuweza kuchochea hadi ikafike kiwango inaweza kuheshimika, kupatia nafasi ya kwamba maneno yako inatawala watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Verses 41.
Mstari wa 41.
The Bible says, and Pharaoh said to Joseph, see, I have set you over all the land of Egypt.
Maandiko yasema, Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
You are controlling the house of a king.
Unatawala nyumba ya mfalme.
Your words and controlling, ruling his people.
Maneno yako yanatawala watu wake.
And now he's putting you to be commander in chief of the whole nation.
Sasa anakuweka kuwa amen wa taifa nzima
Without election, without voting.
bila kupigiwa kura.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
What am I saying?
Nanena nini?
If you are anointed, you find favor in the sight of kings.
Ukitiwa mafuta unapata kibali machoni pa ufalme.
Nothing will limit you.
Kuna kitu kitakuzuilia.
Nothing will stop you.
Kuna kitu kitakuzuilia.
If you are seeing frustration in a place of work, it's not because those people does not like you.
Ukiona mahangaiko mahali pa kazi, sio kwa sababu hawakupendi, wewe ni tupu.
You are empty. Hello?
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme wa falme apewe sifa.
Don't be empty.
Usiwe debe tupu.
Have something that will stop frustration and humiliation
Kuwa na kitu kitazuilia mahangaiko na madharau, takupatia kibali.
and will give you favor. And anything that you are doing, people will testify that since he entered in this place, we have seen a tremendous change.
Chochote ambacho unatenda, watu watashuhudia tangu aingie mahali hapa tumeona mabadiliko makuu, tumeona Mungu wake, tumeona hekima ya kipekee, tumeona mtu wa kipekee.
We have seen his God. We have seen a special wisdom. We have seen a unique person. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the Lord.
Yesu apewe sifa.
I wish if I were you, I should not have been sitting.
Ningekuwa ni wewe, singekuwa nimeketi, ningekuwa ninaomba, ninasema ninataka, ninataka, nataka neno kutawala watu, nataka kutawala ya mataifa
I should not have been interceding. I would have been saying, I want it. I want it. I want my word to rule people. I want to be the controller of this county without going for vote.
bila kupigiwa kura.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako inawezekana.
Tell your neighbor it is possible.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Verses 42.
Mstari wa 42.
The Bible says, then Pharaoh took his signet ring of his hand and put it on Joseph's hand.
Maandiko yanasema, akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake.
There is nothing that is honored like a ring.
Hakuna kitu kinaheshimika kama pete.
Hallelujah.
Hallelujah.
It confirms authority.
Inathibitisha mamlaka.
It confirms the authority that is in you.
Thibitisha mamlaka iliyo ndani yako.
It confirms that there is something special that is in you.
Kuna kitu cha kipekee ndani yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
There's a special ring that if you have it, people will know when you enter in a place that you are a king, you are a ruler.
Kuna pete ya kipekee ukiwa nayo, itatambua kwamba ukiingia mahali wewe ni mfalme.
You are not empty.
Wewe si debe tupu.
You are special.
Wewe ni wa kipekee.
He gave it to Joseph to confirm that this one is the one that is special in the whole nation.
Alimpatia Yusufu kuthibitisha ndiye wa kipekee katika taifa nzima.
Hallelujah.
Hallelujah.
And he clothed him in a garment of a fine linen
Akamvika mavazi ya kitani nzuri,
and put a gold chain around his neck.
kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Hallelujah.
Hallelujah. Jina Bwana litukuzwe.
Praise the Lord. Continue.
Endelea.
Pastor Linda will teach more about gold and name it
Mtumishi Linda atawafundisha kwa sababu ya wakati.
because of time. Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Continue.
Endelea.
And he had him ride in the second chariot which he had. And they carried out before him bow and knees.
Kampandisha.
So he set him over all the land of Egypt. Continue.
Pandisha katika gari lake la pili.
Pharaoh said, Pharaoh also said to Joseph, I am Pharaoh, and without your consent,
Farao akamwambia Yusufu, akamwambia Yusufu, mimi ni Farao na bila amri yako
no man may lift his hand or foot in all the land of Egypt.
mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
You are the final say.
Wewe ndiye msema kweli.
As you speak it, As you said it, whether it is good, whether it is wrong, let it be.
Unavonena, Unavyoona, iwapo nzuri ama sio nzuri, wacha iwe hivyo.
Final decision maker.
Wewe ndiye mwamuzi wa kipekee na mafuta kila mahali walipo.
Men with anointing. Everywhere they are. You cannot go beyond their words.
Huwezi enda kuzidi neno lao iwapo mfalme.
Whether you are a king. Hallelujah.
Haleluya.
Continue verse 44.
Ndani ya mstari wa 44.
And Pharaoh called Joseph, his name was changed, verse 40, 46.
Mstari wa 46.
Hallelujah.
Haleluya.
Joseph was 30 years old when he stood before Pharaoh's king of Egypt. And Joseph went out from the presence of Pharaoh and went throughout all the land of Egypt. As young as you are,
Vile ulivyo kijana, vile ulivyo kijana, usiogope, usipoteze muda.
as young as you are, do not fear. Don't waste time. This is your time.
Ni wakati wako, wakati wako.
This is your time. I am about to retire.
Elekea kupumzika.
Open your spiritual understanding.
Kwa ufahamu wako, kajiweke.
Position yourself. Hallelujah.
Haleluya.
Your time.
Wakati wako, wakati wako.
Your time. The love for the Lord.
Pigia Bwana Yesu makofi.
The love for King of Kings.
Pigia mfalme wa falme makofi.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Haleluya.
Allow me to choose the shortest one because of time.
Kwa sababu ya muda mniruhusu.
Let us read in the book of Numbers,
Kitabu cha Hesabu
chapter 14.
14.
We read 1 Kings chapter 3, verse 7 to 13. That one is a little bit long. 1 Kings chapter 3, verse 7 to 13 because of time.
Mfalme wa kwanza.
Watch me at the right time. 1 Kings chapter 3, verse 7 to 13.
Mfalme wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 7 hadi 13.
Welcome.
I read the word of God from the book of 1 Kings chapter 3, read from verse 7 to 13. 7. Now, O Lord my God, you've made your servant king instead of my father David. But I'm a little child. I do not know how to go out or come in. 8. And your servant is in the midst of your people, whom you've chosen, great people too numerous to be numbered or counted. 9. Therefore give to your servant an understanding heart to judge your people, that I may discern between good and evil. For who is able to judge this great people of yours? 10. And that speech pleased God, that Solomon had asked this thing. 11. Then God said to him, because you've asked this thing, and have not asked long life for yourself, nor have asked riches for yourself, nor have you asked the life of your enemies, but have asked for yourself understanding to discern justice.
Continue.
Verse 12. Behold, I've done according to your words. See, I have given you a wise and understanding heart, so that there has not been anyone like you before, nor shall any like you arise after you.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
With the anointing that you have, you are going to make a speech with God, with a prayer with God. And there's a set standard that when you speak with God in prayer, when you set a standard, your prayer will not be a prayer but speech.
Ukiweka kiwango maombi yako itabadilika.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
The Bible says, behold, I have done according to your words.
Maandiko yanasema, basi tazama nimefanya kama ulivyosema.
See, I have given you a wise and understanding heart,
Tazama nimekupatia moyo wa hekima, akili,
so that there has not been any like you before, nor shall any like you arise after you.
hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako atainuka mtu kama wewe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Solomon set a standard before the Lord that before him there was none like him.
Sulemani aliweka kiwango mbele za Bwana, kabla yake hakukuwa na yeyote kama yeye, baada yake hakukuwa na kama yeye.
And after him, none like him. Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Don't accept to die aimlessly
Sikubali kukufa na kawaida
without leaving legacy before you.
bila kuacha kumbukumbu, kiwango ambacho hakitavunjwa na yeyote, kiwango cha kumtumikia Mungu, kiwango cha kumfahamu Mungu, kiwango cha kumwabudu Mungu.
A standard that nobody will break. A standard of serving God. A standard of knowing God. A standard of worshiping God. Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Make sure you are fixing yourself in a position that will Break records.
Hakikisha unajiweka katika mahali ambayo itavunja rekodi.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina Bwana litukuzwe.
Don't wait at noon like this.
Ndio wakati kama huu
People will say now, cha kutumaini sina, and they are pushing you to the grave, and behind you there's nothing that people will remember you with.
watu wakiimba huo wimbo wanakusukuma kaburini. Nyuma yako hakuna kumbukumbu yako.
People are remembering the grandson of David, King Solomon, because of his legacy.
Watu wanakumbuka mjukuu kwa sababu ya kumbukumbu yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
The last one, verse 13.
Mwisho mstari wa 13.
Verse 13, and I have also given you what you have not asked, both riches and honor, so that there shall not be anyone like you among the kings of your days.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
There's a level that when you reach with wisdom and understanding, riches is added to you.
Kuna kiwango kifika na hekima na akili, utajiri na kuongeza inakuwa ni sehemu yako.
Riches is added to you. We need men and women who are believers in the house of the Lord that are wise even how they pray.
Tunahitaji wenye hekima hata vile ambavyo wanaomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Men and women with anointing, when they pray, they don't pray amiss.
Wake na waume wapakwa mafuta wakati waombapo hawaombi wakakosa.
When they pray, they pray a prayer that touches the heart of God.
Wanaomba ombi la kugusa moyo wa Mungu,
They pray a prayer that God must answer.
ombi ambalo linajibiwa na Mungu.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
What am I saying?
Na nena nini?
Anybody with anointing is not a failure.
Yoyote ambaye amepakwa mafuta si mshindi.
In all areas in life, stand up on your feet.
Katika hali zote za maisha, simama kwa miguu yako, anza kujiamrisha mafuta ambayo nilipotia
Start commanding for yourself that with the anointing that I was anointed on 9th November, I am a kind that has never been seen before.
kaweze mwezi wa 11, aina ambayo haijawahi kuonekana.
When people want to see somebody that the wisdom is resting upon him, people will come here.
Watu wakitaka hekima ambayo iko juu yake, watu watakuja hapa, watu watakukuta.
People will find you. It's wisdom. You need it in your marriage.
Hekima nahitaji katika ndoa, hitaji katika kazi, hitaji katika biashara, hitaji kuweza kutumika katika maisha yako yote.
You need it in your career. You need it to run your business. You need it to serve the body of Christ. In all areas in your life, you need it.
Unahitaji
May you activate your anointing so that the level of your anointing may shoot up.
chochea mafuta, kiwango cha mafuta kikaweze kuonekana.
That when you enter in a place, people will say, can we find such a one?
Watu wanaingia mahali, watu watasema tapata wapi kama huyu ambayo mwenye mahali unapofanya kazi, watu wanatazamia kama wewe, watu wanaifahamu kitu ambacho hawajaisoma, ambacho mtu hajawahi wafundisha.
Can we find such a one? In that place where you are working, people are looking for such a person. People who understand the thing that they have never learned, the thing that nobody have taught them. But God, who is a revealer of the deep things, oh, as I'm teaching, may you start in entering the spirit of the Lord.
Mungu ambaye anatufunulia kwa vitu vilivyofichwa, na uweze kufundisha. Anze kuingia kwa Roho Mungu, anze kuamrisha, mwambie Mungu ambapo nimefika
May you start proclaiming. Tell God, where I have reached with you. I'm coming from a kawaida believer.
toka katika muumini wa kawaida, na mimi ni muumini ambaye anatenda kazi sio katika mwili.
I want to be a believer that operates in the supernatural, not in the natural. Many people are operating the natural, but few are operating the supernatural.
Wengi wanatenda kimwili, naona wachache katika nguvu za kiroho.
If you operate in the supernatural, you are unstoppable.
Ukiwa katika nguvu za wewe huzuiliki, wewe hutingisiki, yako hatima yako inang'aa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
You are unshakable. Your future, your destiny is bright. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May somebody raise up your voice and start proclaiming, God, you are a good giver.
Inua sauti yako uweze Mungu.
Katika makofi kwa Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi, makofi, makofi.
Clap for Jesus and clap.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hivi sasa ni wewe ujipange vile utaingia katika ofisi ya mafuta kufanya kazi. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Makofi kwa Yesu.
Clap for Jesus, a mighty clap.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Huu ni wakati wako kabla mwaka haijaanguka, hakikisha ya kwamba you position yourself.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu wa dhamana apewe sifa.
Praise God.
Atukuzwe Yesu mwana wa Mungu.
Praise Jesus.
Ametenda hajatenda?
Ametenda.
Hallelujah. Karibu kwa kiti chako.
Welcome in your seats.
Umbali hiyo tumefika.
As far we've reached.
Tunaenda kukaribisha wageni ambao ni mara yao ya kwanza.
Time to invite our visitors who have come for us for the first time.
Just lift up your hand where you are.
Inua mikono yenu mahali penye mko.
May the Lord bless you and keep you.
Mungu akaweze kuwabariki.
Your first time with us in a Sunday service.
Mara yako ya kwanza kuwa nasi kwa ibada ya Jumapili.
Welcome, welcome, welcome.
Karibu sana, karibu.
Tell us your name, where you come from.
Jina na mahali utokako.
And may the Lord bless you.
Na Mungu akubariki.
Praise God Church. Nitaongea Kiswahili.
Kwa majina naitwa Steven Wanyoike kutoka Nakuru. Bibi yangu amekuwa mshirika wa hii kanisa online. Yeye ndio tumekuwa akinihubiria hubiria, though si ati sijaokoka. Na siku hii ya leo nafurahi kukuja hapa. Nilikuja hapa jana lakini nitarudi kesho. Nikirudi nimwambie nini? Na nimejifunza mambo mingi na pastor wakati nilikuja first service nilipata akihubiri mambo ya kuwa na supernatural key to the kingdom of heaven. Na mimi nikirudi upande wa Nakuru, I know I'll be a honorable man, I'll be unique and I won't be a burden to anyone.
Amen. Amen. Amen.
Asante na nashukuru sana. Haya, asantini.
Amen.
Jina lako au umeshasema jina lako? Mungu akubariki sana.
Amen.
Mwingine? New faces I can see in the house of the Lord. Just stand up and tell us your name. May the Lord bless you.
Simama tu tueleze jina lako.
You are welcome.
Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi si mgeni, lakini kwa sababu sijawahi pata nafasi ya kuwasalimia, wacha tena niwasalimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natoka Nairobi, tumekuja huku kikazi na ikafika leo siku ya Jumapili tukawa pamoja, nikaona ni vyema tusome neno la Bwana pamoja. Nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen.
Karibu sana. Mama Lilian, ukaribishi huyo mama jirani yako hapo jamani, na mbwembwe yote. Aya ye jamani. Be blessed.
Mungu akubariki.
Mgeni mwingine before we finish. Kama hatuna mgeni mwingine ambapo anatoa jina lake, ni kipindi cha ushuhuda. Wale ambapo wako na testimony before I close over. Testimony, testimony.
Shuhuda.
Patie huyo huyo ushuhuda. Wawili hao wako na ushuhuda hapo. Anza na yule binti kule nyuma. Hapo hapo line hiyo huko.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu amekuwa pamoja na mimi. Nimekuwa anapitia kipindi kigumu, but amenishika mkono mpaka nimefika mahali hapa. Nilikuja hapa like 3 months ago. Nimekuwa nikifuatilia maombi, nilikuwa niko jobless for 4 months. Lakini last month boss wangu alinipigia simu akaniambia nirudi kazi na akaniraisia salary. Be blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo binti wakati alikuja aliona ya kwamba dunia imeisha kwake, na nilimwambia Mungu atatenda. Hakika Mungu ni mwaminifu. Mungu akubariki sana, uzidi kufuatilia kazi, sikutoe kwa uwepo ya Mungu.
Amen.
Barikiwe sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Amen. Na mimi pia namshukuru Mungu kwa mambo mazuri ambayo amenitendea. Ni muda kidogo nilikuwa nimefungwa na shetani, nikawa sielewi, nikawa sijui, nikarudi nyuma kwa wokovu, nikaanguka, nikaingia katika njia ambazo hazipendezi Mungu. Lakini nashukuru Mungu kwa mke wangu, alisimama na mimi kuniombea, akasimama sana kwa maombi ili nirudi kanisani. Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu kupitia maombi yake leo nimesimama kanisani. Amen.
Amen.
Na kabla nikuja kanisani siku ya leo, nilirudi kanisani the day Sunday before anointing. Na hiyo Sunday, kabla hiyo Sunday nilikuja nikaongea na mtumishi, nikaomba Mungu, nikaomba nafasi kwake aniombee wokovu mara tena. Na nashukuru Mungu siku ya anointing, watu wakianointiwa, I was here, nikakuwa anointed pia, na the same same day nikaombewa wokovu mara tena. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya mimi kurudi katika nyumba ya Mungu. Ni mambo mengi ambayo yamefanyika within this month. Hii mwezi mmoja tu nimeona mambo makubwa yakitendeka ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Maana huko nyuma wakati nilikuwa nimefungwa, vitu vingi vilikuwa vimefungika, pesa nikawa sioni pesa. Mwisho wa mwezi unafika sioni pesa ya kulipa rent. Lakini nashukuru Mungu within this month, na nimekuwa nikifuatilia maombi ya asubuhi, maombi ya usiku, naona Mungu akinitendea. Ilikuwa naweza kufika tarehe 15, 16 sijalipa rent, lakini saa hii mwezi huu hata nashuhudia kwamba Juzi on Wednesday nilipigiwa simu na landlord akiwa ananitukana, akini accuse, oh bla bla. Lakini nashukuru Mungu alipokata simu yake nilimwambia kata simu tena nikiwa na ujeuri na ujasiri. Kata simu na kuwekea pesa yako sahi sahi. Na nilikuwa niko na pesa na nashukuru Mungu nikamlipa saa hiyo hiyo immediately. Hallelujah.
Amen.
Hivyo na jambo mengi ya kumshukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu maana mahali amenitoa na mahali ameniweka hivi sasa, kama si mkono wake nisingeweza. Mungu awabariki sana, nitazidi kuwa na kutumika mahali hapa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ushuhuda mwingine kama iko kule, kuna mama yule ako na ushuhuda, binti wa mama Dabu Dabu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Maureen, na kama mnanikumbuka bado nimeokoka na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, na ninasimama hapa nikisifu Yesu na nikisifu Mungu kwa umbali amenitoa, na nikisema ni Mungu amenionekania kwa maisha yangu. Ninashukuru sana, niliweza kuja mpaka anointing, na it was my first time in my life sijawahi kuwa anointed katika maisha yangu, na nimeona miujiza mingi kwa maisha yangu since from the anointing day mpaka saa hii. Saa hii naongea na nyinyi, niko na kazi na nilipa vizuri, nimeweza kufungua biashara, ninaendelea vizuri, watoto wangu wako vizuri, na kila siku naona neema na baraka. Nimekuwa najitegemea mimi mwenyewe, sitegemei wazazi, na ninaona baraka na neema. So siri ni kujua kuomba Mungu, kumtafuta Mungu na kuishi katika maisha ya Mungu, na yote inakuwa mambo mazuri. Ninashukuru Mungu sana na ninashukuru hii kanisa kwa kushikana na hii kanisa, ninaona wema wake kila siku. Asanteni.
Pigia huyo mama makofi, anajua nguvu za mafuta. Mama, keep it up. Keep it up. Kuna kazi njema Mungu ameanza ndani yako.
Amen.
Nyakua kabisa. Pigia huyo mama makofi. Mama ambayo mafuta yake inafanya kazi, anasema amejitegemea sasa kama mama. Haleluya.
Amen.
Na anasema ni mara yake ya kwanza kuoshwa nia mafuta hii, na baada ya kupakwa hii mafuta, na hii mafuta imemshangaza. Kuna watu wengine wamechukua tu ni kawaida, walileta tu kichwa yao tu kwa hivi, hawakuleta roho yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado wamekaa katika matope, hawajajua ya kwamba walipakwa mafuta. Mafuta inavunja nira na unaishi kama shujaa. Asante sana mama, umenifurahisha moyo wangu, shuhuda yako imenijenga. Kumbe wewe ndio nilikupaka mafuta. Haleluya. Mafuta upakwa mashujaa kama ambapo anashuhudia, nikisikia na masikio yangu, sio kama niko kwa kaburi sisikii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena kanisa. Kwa majina naitwa Agnes, ni Mama Esther, Mama Blessing, Mama Gloria. Mungu amenibariki na watoto watatu, ninamshukuru. Asubuhi ya leo nina kila sababu ya kumshukuru kwa sababu ya yale ambapo ametenda mahali hapa Cornerstone. Nasema ni asante.
Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna forces ambayo inaweza kushika mtoto kwa tumbo kwa mwezi mmoja, lakini baada ya maombi nilimwambia aende apange nguo zake, atajifungua wakati wote, na umesikia ripoti ya kwamba amejifungua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umbali hiyo tumefika, tunasema ni amen.
Amen.
Hivi sasa tunajiandaa kwa ajili ya crossover 20.
Thank you for listening. May God's word continue to guide your heart and renew your spirit. For more uplifting messages like this, feel free to check this platform again. Stay blessed.